Kwenye huduma yako amurisha, tumia mamlaka yako, tumia mamlaka hiyo, tumia mamlaka hiyo.
Nakataa hizo roho. Nakataa. Nakataa. Nakataa hizo roho. Nakataa hizo roho.
Lazima ulimwengu wa giza utambue mamlaka yako.
Nakataa hizo roho. Nakataa hizo roho. Nakataa hizo roho. Kwa jina la Yesu.
Kataa umaskini,
Nakataa hizo roho. Nakataa hizo roho. Iwe ni ofisini, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kokote unakopita, sema nakataa. Nakataa hizo roho.
kataa kuachika,
Nakataa hizo roho. Nakataa hizo roho.
kataa kufilisika,
Nakataa hizo roho. Nakataa kufilisika. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kufilisika.
kataa kuondolewa kazini,
Nakataa umaskini. Nakataa kuondolewa kazini. Nakataa, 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 nakataa.
kataa, kataa
Nakataa na hizo laana. Nazikataa, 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 nazikataa.
kila kazi ya adui, kataa kwenye maisha yako,
Kila pepo, kila adui, kila roho. Nakataa, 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 nakataa.
kataa kila ugonjwa, kataa laana, mikosi, balaa, accident, kataa.
Kila ugonjwa ninaikataa, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kila ugonjwa, nakataa.
Amen. Amen. Sasa ninasikia kitu kwamba badilisha frequency,
Yes. Oh yes.
badilisha mazingira yako,
Oh yes.
uwe kile ambacho wewe unataka uwe. Sasa anza kutamka kile ambacho unataka wewe kuwa.
Now. Oh yes. Uwe.
Unataka uwe nani?
Yes.
Je, yaani una uwezo wewe wa kuchenji yale mazingira yako, ukaichenji maisha yako wewe unayopitia, una uwezo wa kuichenji.
Mm-hmm. Yes. Oh yes. Oh yes. Come on. Oh. Oh yes.
Dakika mbili, anza kuchenji maisha yako, chenji mazingira yako.
Oh yes. Nabadilisha maisha.
Kama una kazi, kama una ndoa, kama una chochote kile, anza kuomba.
Nabadilisha maisha yangu. Nabadilisha. Nabadilisha. Nabadilisha maisha yangu. Natamka kazi, natamka kazi, natamka biashara nzuri, natamka cheo kipya, natamka promotion mpya, ninatamka kwenye ulimwengu wa kiroho, ninatamka ninakopita, ninatamka ninapo kazini, nina nitamiliki hizo nyumba, nitamiliki hiyo pesa, ninatamka, nitamiliki, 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 ninamiliki magharibi, namiliki kila sehemu, namiliki hiyo kazi, namiliki, tutamiliki, tutamiliki na huduma, tutamiliki, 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 ayayayaya, tutamiliki, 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 nitamiliki, tutamiliki, tutamiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kubwa, tamiliki pesa, tamiliki gari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utamiliki. Anza kuamuru, anza kuamuru afya njema, baraka hiyo, mafanikio, usalama, ustawi, utajenga. Oh, nakwambia ni muda wako sasa. Lazima maisha yako, hatima yako itengeneze kwa maneno ya kinywa chako. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Amen. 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 Oh, acha nimruhusu mtumishi wa Mungu Pastor Allen atamke neno kwa ajili yako. Karibu Pastor.
Haleluya.
Amen.
Neno ambalo nataka nitamke kwa ajili yako leo iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 16 mstari wa 10 na 12. Kama kuna mtu anaweza kusoma
Mwanzo
16.
mstari wa aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye, kwani alisema hata hapa nimemwona yeye aliyeniona.
Haleluya.
Kwa hiyo kisima kile kiliitwa Beer-Lahai-Roi. Tazama, kiko kati ya Kadesh na Beredi.
Haleluya.
Amen.
Mungu amekuzungumzia leo kupitia mtumishi wa Mungu mchungaji. Ule Mungu aliyekuzungumzia ni Mungu anayekuona.
Amen. Oh, Jesus.
Anaona hali ambayo uko nayo. Anaelewa kile uko unapitia.
Amen.
Anatambua wewe ni nani.
Oh yes.
Anatambua mazingira ya maisha yako.
Oh yes.
Amen.
Anaona hadi bafuni kwako.
Oh yes.
Anaona hadi chini ya kitanda chako.
Oh yes.
Amen.
Anaona hadi kwenye ceiling board yako.
Oh yes.
Amen.
Anaona hadi kwenye wallet yako.
Oh yes.
Amen.
Anaona.
Oh yes.
Akasema, akamwacha mtoto mbaya, akasema sitaona mtoto akiwa anakufa. Akakae na ugua.
Jangwani na joto na kiu na njaa, lakini malaika akatokea na malaika akamwambia yule mtoto ni taifa kubwa,
Mm. Mm.
Oh yes.
Mm.
watu watampinga, lakini atapingana nao.
Oh yes.
Mm.
Biblia inasema malaika alipomaliza, au sio malaika mmoja, Mungu amekutumia malaika wengi.
Amen.
Malaika alisimama hapa kama nabii,
Mm.
Yes.
malaika akasimama hapa kama mchungaji, malaika akasimama hapa kama mtume, na malaika mwingine amesimama mbele yako sasa hivi yuko anaongea na wewe.
Oh yes. Oh yes.
Mm.
Kama utasikia vizuri, wakati uko unaondoka mahali hapa,
Oh yes.
Yes.
ndani ya jangwa maisha yako, ghafla utaona kisima
Amen. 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 Amen.
pale pale ulipo.
Mm. Pale pale. Pale pale.
Deeper, deeper.
Unajua, niko najaribu kuona because muda wangu uko mfupi, nitakiwa saa hizi nisiwe hapa.
Mm.
So but pale pale ulipo,
Oh yes.
Mm.
let me just say it.
Mm.
Kuna kisima kitatokea.
Oh yes.
Amen. Mm.
Mateso yako au aibu yako,
Mm.
Mm.
ijapokuwa unaona kama umeaibika, sio ili uaibike,
Oh yes. Mm.
Mm-hmm.
ni ili umuone Mungu.
Oh yes.
Yes.
Muda wote uko unatembea, uko unatembea na kisima.
Mm.
Mm.
Yeah, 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 yeah.
Ndio maana wewe uko unahangaika, lakini Mungu hangaiki.
Come on.
Wewe unapata wasiwasi, lakini Mungu ana wasiwasi.
Oh yes.
Mm.
Juu kabla uingie jangwani, uko unaondoka kwenye nyumba ya Ibrahim, mwanadamu alikupa chupa ya maji.
Oh yes. Yeah.
Wakati anafukuzwa, mwanadamu alimpa chupa ya maji.
Mm.
Mm.
Ibrahim akampa chupa ya maji. Nabii Ibrahim alikuwa nabii. Mungu anasema nabii wangu Ibrahim
Mm. Mm.
Oh yes.
Yes.
alikuwa nabii, alimpa chupa ya maji.
Mm.
Kumbe nyuma ya chupa ya maji Ibrahim alimpa ye mwenyewe, kama vile Mungu alikuwa amemjua, juu alikuwa na mbegu.
Mm.
Ah.
Mm.
Sasa niseme,
Ah.
kumbe kabla aingie jangwani kulikuwa na kisima tayari kiko natembea pamoja naye.
Oh yes.
Mm.
Uliingia jangwani uko na kisima,
Ha.
haujakiona. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu utakiona ghafla.
Yeah. Yes. Mm.
Usijutie chupa ya maji ambayo wanadamu hawajakupa.
Mm.
Hii ni chupa.
Mm.
Yes. Usijutie kama unakuja kanisani nabii hajakuwekea mkono.
Mm.
Ni chupa tu.
Mm.
Usijutie kama sikujui wala sijakutabiria.
Uh-huh.
Na naweza nikaondoka hapa bila kujitambulisha.
Uh-huh.
This is not a problem.
Yes.
Oh yes.
The problem
Mm.
Uh-huh.
ni kwamba malaika Mungu ameshaongea,
Uh-huh.
Oh yes.
na ukimwangalia Mungu vizuri utamuona,
Mm.
Mm-hmm.
utaachana na chupa,
Hallelujah.
utaona kisima.
Oh yes.
Kuwa kisima huzaa maji.
Uh-huh.
Ay, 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 ay.
Ukinywa hii itaisha. Ukiwa na kisima nyumbani,
Mm.
We kwa tani yako.
wewe ni kushota.
Kweli.
Sasa pengine Kristo ndani mwako kuzaliwa upya.
Amen. Amen. Amen.
Unajua kile mtumishi wa Mungu anatangaza, hautakiishi kama bado wewe ni mchanga.
Mm. Mm.
Unajua kuna siku Mungu alipanda ngano, adui akapanda nini?
Mm. Magugu.
Malaika wakataka watenganishe.
Mm.
Mungu akamwambia no, no, ikue.
Ay, ay, ay.
Ikikuwa
Oh yes.
Kule juu sasa.
tofauti na kuja yenyewe.
Mm.
Mm.
Ukikua kiroho, mapepo yanahama yenyewe.
Mm-hmm.
Oh yes.
Usichoshane kuwekeana mikono kila siku. Kuwa kiroho.
Amen.
Kanisa, haleluya.
Amen.
Tusichoshane. Anasema Mungu haswa ndani mwako ni Kristo.
Mm.
Mm.
Lakini unapoamini Yesu Kristo unazalika huko mtoto mchanga.
Mm.
Mm-hmm.
So ile mamlaka yote, kama murisi
Mm.
Mm.
bado ni mtoto, hawezi akamiliki.
Mm. Oh yes.
Ni vya kwake, lakini anawekwa kando kwanza.
Mm-hmm. Mm.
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 Wasubiri muda Ndio maana umeokoka, unafanya kelele nyingi sana, lakini vile vitu tuko natangaza hapa kwako ni kama gazeti au TBC.
Oh yes. Oh yes.
So ushauri wangu kwako,